Shikamoo baba, habari za jioni.
Jioni gani hiyo unaniambia wakati umenikuta nafanya kazi kama usigeli? Kwanza hebu ngoja kwanza, huyo aliyekuja naye ni nani?
Baba, huyu ni Marco mchumba wangu, ameamua kuja kujitambulisha rasmi.
A few moments later.
Marco au Mario? Mchumba gani huyu ana suruali imechanika hivyo magotini eh? Huyu inaonekana kabisa amepigwa na shoti ya umeme wa mapenzi.
Shikamoo baba, mimi naitwa Marco, ni stand up comedian wa TikTok.
Stand up nini? We ni dalali wa vitu au una kazi ya kweli?
Hapana baba, mimi nachangamsha watu kwa ucheshi, napiga show hadi kwa matanga.
Show kwa matanga, unachekesha watu wakilia? Wewe ni mchawi au mweu?
Baba, usimkatishe tamaa Marco, ni mtu mzuri, ana malengo na ndoto.
Kwa ndoto gani? Kuchekesha watu hadi wapate asma?
Ujue baba, hata Yesu alikuwa na furaha. Unajua tabasamu huongeza siku za kuishi.
Nataka mtu anayeongeza kilo ya unga, si tabasamu. Binti yangu anahitaji mtu wa kazi na si mtu wa kuimba jokes za samaki.
Lakini baba, sijaja mikono tupu, nimekuletea kuku wa kienyeji mwenye digrii ya kutaga mayai mengi.
Mbona kuku huyu ananisalimia kwa kunikodolea macho? Huyu kweli ana degree au alifeli vifaranga?
Baba, wewe usitake kucheka, lakini unacheka ndani kwa ndani.
Sawa bwana, lakini sina hakika kama huyu jamaa anaweza kubeba zege. Achilia mbali mahali tu.
Nitafanya chochote mzee wangu, hata kama itanilazimu niweze kumchekesha mzee wa kijiji aweze kusamehe madeni yako yote ya nyuma unayodaiwa hapa kijijini. Niko tayari.
Aisha binti yangu, kama moyo wako uko kwake sawa, lakini nataka leo anichekeshe bila kutumia simu. Kama akiweza kufanya hivyo, basi nitamkubali, lakini ningeomba kwanza nipigie singo ya pawa pawa.
Hiyo mbona rahisi kuipiga unaichapa hivi? Kamusi namaliza kulasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinivamia, thelusi thilanozopata mia filmia, mjusi mkuta wa palasta na ukalami, na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, mlezi ni umeyumbe njia. Unaona hapo eh? Pawa pawa naishi wa pawa.
Ewa, yaani nimepata Mungu anajua kuichapa mule mule. Naomba unipe na kichekesho kimoja cha mwisho kabla sijakukabidhi binti yangu.
Baiskeli haiwezi kupanda mayai, lakini kuku anaweza kupanda baiskeli kwenye ndoto zako.
Mkwe kweli mkwe huyu. Sawa, nimekubali kukabidhi binti yangu Asha kwa sharti moja. Siku ukija ukamkosea, nitakugeuza kuwa subject kwenye comedy show ya familia. Utakubali show?